Tusijione tupo salama, tusitumie nafasi zetu za kuwa imara kuwatukana wenzetu, kuwadhalilisha wenzetu, kuwaambia maneno yanayokera wenzetu. Nafikiri tukifanya hivi tutakuwa hatufanyi sawa hata kidogo. Ni mtazamo wangu kwa sababu naishi na watu hao, nakutana na watu hao, nazungumza na watu hao, kuna changamoto nyingi sana wanapitia. Ombi langu ni kutumia maarifa yako kumsaidia, kumshauri mpaka pale utakapoweza kumwondoa kwenye janga ambalo yeye yupo au anaishi katika janga hilo. Ningelikuwa naamini kuna uwezekano wa kuishi yani ningekuwa naamini wimbo ulioasisiwa na baadhi ya watu kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative, nami hadi leo ningekuwa katika kundi hilo. Lakini kumbe unapofikiri na kuendelea kumwomba Mungu kwa kina, unapata maarifa zaidi na unaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio hatua naizungumzia leo. Mimi leo nikienda nchi yoyote ya Afrika, nchi yoyote katika falme za Kiarabu, naishi vizuri sana, kwa sababu tatizo la figo, tatizo la ini, tatizo la sukari, tatizo la VVU si janga la Afrika peke yake, ni katika mataifa haya mengi. Kuna taifa fulani nilikwenda saa 7 watu wanafanya biashara ya kujiuza saa 7 mchana. Kwa hiyo tatizo ni kubwa mno, na sipendi ushirikiano na mtu au taasisi au nini, sihitaji hata ushirikiano huo. Ningelihitaji miaka hiyo niliyokuwa, kwa sababu nilikuwa uwezo wangu ni mdogo na nilikuwa nachechemea, lakini hatimaye sasa kama wanasema waliosema, aliosimama ni bora kuliko alokaa, alokaa ni bora kuliko anaotembea, anaotembea ni bora kuliko anaokimbia. Kipindi hicho ningeliomba msaada, lakini kila mtu alikuwa na mtazamo wake. Lakini kubwa zaidi ni kwa sababu tunaishi kwa ndoto za wenzetu, tunaishi kwa mifumo ya wenzetu, tunaamini kwa sababu tuna nafasi nzuri sisi ndio kila kitu, sisi ndio tunajua kila kitu, sisi ndio tuna amri ya kila kitu. Ukifanya hivyo unafanya makosa. Ni vizuri ukasikia na ukamsikia mwenzako ili ukaona wapi unakosea, ili urekebishe, ufikie sehemu ambapo ni nzuri zaidi. Katika hapa nilipofika, msaada mkubwa ni wale wanaoniambia TR-MSIGWA, mimi bado sijafanikiwa, na mbaya zaidi sijafanikiwa, sitaki kula karanga wala sitaki kula mashudu. Tunatokaje hapa? Tunakwenda mbele. Ndiyo nimefikia hapa nilipo leo. Leo naweza kwa namna yoyote, kwa saa yoyote, nikafanya chochote na jibu likapatikana zuri bila kutumia kemiko aina yoyote. Ni vitu vyetu vidogo vidogo hivi ambavyo vinapatikana kwenye masoko yetu na miti yetu na mali asili yetu ndani ya bara letu. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mungu nitafika mbali zaidi. Kikubwa ni kumwomba Mungu msaada na utulivu na umakini ili tufikie sehemu ambayo tunataka kufikia.